Wameamka ile siku ya 29, mtoto anapewa chuchu ya mama yake anyonye, mtoto hanyonyi. Anasema maneno haya kwa sababu amefasiri kauli yake mwenyewe shekhe aliposema bidayati amri bala alfadha wa sawmi fi bahdi kana bi shuhrati, mwanzo wa jambo langu ni watu kujaa nyumbani na kufunga kwangu wakati niko kwenye tandiko. Mi kwangu ndo karama kubwa kuliko hizi mnazoziona. Na mimi napanda punda, napanda simba, napanda fisi, sijui napaa. Hizi sio karama kubwa. Karama kubwa nilifanya utotoni, nina siku moja. Watu wanasema shekhe anaandika baada ya ule ubeti chini ndio analeta sherehe. Kwa nini kasema vile? Anasema akipewa chuchu wanyonye, hakunyonya mchana mzima. Ilipofika magharibi, Allahu akbar, Allah, mtoto anachukua chuchu ya mama yake ananyonya. Said Abdul Qadir Jailani amefunga akiwa na umri wa siku moja duniani. Kasoma wapi kama sio karama Mungu anagawa? Sema la ilaha illallah. Na hakuacha kufunga mpaka siku anakufa, sio kama baada ya miaka miwili tena akala. Alifunga hivyo. Sasa hivi vipawa hupewa watu maalum, na watu wanaowajua kama wana hivi vipawa ni watu kama kina Sheikh Hilali Shawahidi. Alipata jini binti mmoja zama za Saidna Umar ibn Khattab akiwa na miaka 9, anadondoka ule kijiji, binti anazimia, damu zinatoka, anapukuta pukuta, akapelekwa kwa Amiri Mu'minin. Amiri Mu'minin akamshika kichwa, akamwombea dua. Dua yenyewe alimsomea idha waqa'atil waqi'a, akamsomea hadi mwisho. Alipomaliza yule akapona, akaolewa, akazaa. Alipofikisha miaka 45 ugonjwa ukarudi ule ule. Watu wakasema mbona jambo lilikuwa dogo. Alidondoka zama za bwana mkubwa, akasomewa idha waqa'atil waqi'a, leteni. Wakaenda wanaume wengine wakashika kichwa, waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba idha mpaka mwisho. Rujjatil ardu rajja wa bussat aljibalu bassa fakanat habaa. Jini kapanda. Sasa kapanda sio kwa kuogopa na kuondoka, anacheka. Akasikitika sana, akamkata kibao yule anayesoma. Sio la ilaha. Alipomkata kibao, unajua alisemaje? Wakamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Ama sura fa hiya hivi, walakin ar-rajul falaysa. Sura iliyosomwa ndio hivi, lakini mtu sio huyu. Mimi sikutoka kwa sababu ya sura, nilitoka kwa sababu ya yule. Sema la ilaha illallah. Sayyidina Umar ni katika maswahaba wenye karama. Shekhe anajua katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad, huyo mmoja katika watu waliopambwa na karama. Huyo kafanya karama toka na miaka 7. Sasa hivi kashakuwa na mwili mwili kidogo, alhamdulillah. Sema la ilaha illallah. Wallahi kijana huyu ana karama ya maji aina 7 ambayo ameyasomea huko. Mimi nishapata pesa mpaka siku hiyo nikasema bora nitumie 300,000 asinilani, maana alikuwa hajui kama atapata pesa kwa yale maji. Nikimwagia mtu tukapona. Na dada yangu nilimsomea dua miaka 14, dada yangu mwenyewe. Mashetani yamekataa kuondoka, nilipochukua yale maji kumwagia kichwani kapona. Sema la ilaha illallah. Kuna siku nilimsomea mtu msaafu mzima, yule mtu anapiga kelele tu, nikaenda na huyu bado mdogo, kasoma kwa Allah mbili tu, yule mtu kapona. Mimi mwenyewe nikasema Mungu njiani kwa tunarudi, Mungu umeamua. Sema la ilaha illallah. Na Mungu haulizwi. Sasa maana yangu, wewe unayo maradhi. Kuna watu hapo wakisikia harufu ya udi vichwa vinawauma. Uongo kweli? Vidole juu namna hii. Wote ni wote wagonjwa. Mashetani. Sasa wewe ujiulize, shetani anapenda uchafu. Ukisikia harufu ya udi kichwa kinauma. Ukisikia harufu, ukienda kule chooni ukitulia hata kiume. Sema la ilaha illallah.
Kuna watu wakisikia Qur'ani mzuri inasomwa vichwa vinawauma. Uongo kweli? Haya, sasa jiulize, Qur'ani mzuri kichwa kinauma. Ukisikia harfu ya yule mke Diamond anaimba nani, mwembamba mwembamba, hata auumu chochote yule. Na wewe tena unainuka mibuno mibuno mibuno, wala huumwi, unakata mibuno tena. Siku moja nimepita sehemu nimemwona mtu na mimba yake anakatika mibuno, nikamtazama, kasema mtoto atakaozaliwa si atakuwa balaa. Sema la ilaha illallah. Haya ni matatizo yake mashaitani ndio anakupambieni hayo, washakufunikeni kwenye iko kiza kizito cha dunia na maradhi, hamwezi kutoka bila ya dua wala hospitali ya sasa. Kuna watu hapo wakisimama kuswali Allahu Akbar, wanaanza kusikia njaa, miayo pale pale. Uongo kweli? Kidole juu, kuwa shahidi mbele ya Allah. Hawa wote wewe hujasikia njaa muda wote na umeshiba, usikia kwenye swala, wewe mgonjwa. Sema la ilaha illallah. Afadhali ya jini anatoka kirahisi kuliko uchawi wa mwanadamu. Nafunga hapo, sikiliza maneno haya, nakufungia hapo. Shetani, uchawi ndio mbaya zaidi. Mchawi ndio mchafu, kwa sababu ana ilmu. Mchawi ana ilmu. Shekhe, akupeni mkasa mmoja, andika kule nyumbani. Kijana alikuwa mganga maarufu, ana majini karibu 100. Watu Wahindi kwa Waarabu wanajazana. Akatoka kwake Buguruni akajenga Tandika, kajenga nyumba ya saba. Kuna bingwa wa uchawi duniani, yaani yeye anajua ile elimu ya falaki. Akawa unauliza mbona Wahindi wanajazana nyumba kama ya saba? Akaambia kuna mganga mpya kaja. Basi yule kijana sijui alipoamka kawasha uji boksi 12, hamna tajini mmoja kapata. Na ndio ujue wachawi kiboko. Wakaja wale wapiga ngoma wenzie, mashetani wenzie, ngoma za mashetani eh? Ili shetani labda amemuuzi, piga anayepiga siku 7 hajapata. Akaacha uganga, akawa anabeba mizigo Dawafu. Kule kuna sehemu inaitwa Dawafu Dar es Salaam, yani pwani kule baharini. Kabeba mizigo miaka 11. Mwaka wa 11 yule mzee akafa, wa 12 kuna siku anatoa ananoa akamaliza kubeba mizigo, kazi ya uganga akaacha. Ndio watu wakamsikia, watu vipi? Ile sema ilitufungia wote sisi. Kavichukua vile vishetani vyenyewe vyote kavifungia kwenye chungu. Uganga kaua. Unajua maana yangu, mnajua hawa wote wanashirikiana kwenye ushirikina, lakini mbaya zaidi huyu anaelewa ndio mchawi. Mchawi ni mtu mbaya. Mungu atuepushe nao, tuseme inshallah. Hata zama za Musa Mungu anasema wa ulqiya saharatu sajidin, walidondoka waliporomoka wachawi wamesujudu. Hebu semeni, wataporomoka wachawi wamesujudu. Sema kwa nguvu za Sharifu wataporomoka wachawi wa hapa Newala wamesujudu.
Masasi, Masasi,
Haya, sema
Masasi,
ha?
Masasi, sio Newala.
Ala! Kuna mtu mmoja akamwambia Newala kuna uchawi sana. Sema kwa nguvu za Sharifu wataporomoka wachawi wa hapa Masasi wamesujudu. Hapo sauti ndogo, umeona mbona kama wanaogopana. Umeona kuna mama mmoja, dada mmoja anamwangalia bibi mmoja, oh, wa Masasi anaogopa kufinywa nini? Ndio ulikuwa unaimba sana pale kwenye mwadhara. Sharifu kwa msaada wako, sema inshallah, bila ya hofu yoyote, usiogope chochote. Na leo nakuomba uwaombee dua watu maalum wakati Kila dua moja yale majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wape bahati hiyo ili kesho wale watu 99 watakaokuja hapa waje kuwa moja kwanza watoe shuhuda. Kabla hujafanya yale mambo mengine uliyofanya kule Pemba. Kuna sehemu kuna wachawi kama Pemba. Wachawi wa Pemba walikuja kuniomba mimi radhi. Nikamwambia mimi najua nini? Mimi mwenyewe mkiniloga nakimbia. Sema la ilaha illallah. Maana siku tunashuka tu, nilikuwa namuona mtu mmoja peke yangu, wenzangu wote muona ana jicho moja ananitazama hivi. Kila nikiwafinya hawamuoni. Nimepiga ikhlasi zote, nimepiga dua zote, nikasema sikiliza wewe bwana, mimi sio Sharifu, Sharifu huyu. Sema la ilaha illallah. Hiki kilemba tu. Wewe watu 99 utakaombea dua leo hapo, uwe mfano. Najua leo huna kubwa zaidi ya dua. Kazi utaanza kufanya kesho inshallah. Kila jina moja la Allah mkabidhi mtu mmoja juu ya kichwa chake ili uwe mfano kesho. Kwa haya tu, wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Sauti haitoshi, tuseme la ilaha illa Allah. Waliokuwa mbali wasogee karibu, tunataka tuingie katika dua. Alhaj Sheikh Sharifu Saleh El Badawi El Alawi El Mokhat, kijana aliyebarikiwa karama na kipaji katika dua, aliyefanya mambo makubwa ndani na nje ya nchi yetu. Mengine mtayashuhudia hapa, sio kusimuliwa. Tuseme insha Allah. Hivi Masasi kuna wachawi? Ni ya uhakika? Nani na nani anasema shekhe afanye kazi kwa ajili ya wachawi? Mkono juu. Tuseme la ilaha illa Allah.
Rudia tena.
Tuseme la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Sikiliza maneno haya, tuseme inshallah. Mimi nina imani alafu ninaamini kuanzia leo siku ya mwanzo mpaka siku ya mwisho ya hadhara hii, wakati shekhe anaaga katika mji huu, ikiwa utahudhuria kila siku ya mhadhara huu na ukasikiliza na ukafuata yale yote aliyoyasema, wallahi itakuwa historia kwako kuchezewa na mchawi katika maisha yako. Tuseme insha Allah. Naamini hakutakuwa na mwanga mwenye kuroga, mchawi mwenye kurogwa, wala mwenye kurogwa. Tuseme insha Allah. Nani na nani na nani anaamini? Mkono juu namna hii. Nataka nimlete Sheikh Sharifu Saleh El Badawi El Alawi, yale aliyofanya katika mataifa mbalimbali, katika miji mbalimbali, katika mikoa mbalimbali na vijiji mbalimbali leo na kuendelea, ayarudie hapa Masasi. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Waliokuwa mbali naomba wasogee karibu, nimlete shekhe. Tuseme insha Allah. Waliosimama naomba wachuchumae au wakae wapunguze vimo, namleta mwamba, na hapa ndio kwanza jambo linaanza. Leo Shekhe Kipozeo amesalimia tu, nafikiri mnamjua huyu mwamba. Leo umetoa salamu tu, kesho atamwaga matirio hapa. Tuseme insha Allah. Shekhe Anwar Jongo.